Ikifika Oktoba 18 mwaka huu atakuwa anatimiza umri wa miaka 61 tangu kuzaliwa kwake. Hapa namzungumzia one of the best maybe of all time in action movies, Jean-Claude Francois Camille Van Varenberg Damme. Lafudhi yake ni ya Kifaransa na mwonekano wake ni wa Kimarekani, ukawafanya watu wengi wasifahamu kama huyu jamaa ni Mbelgiji 100%. Mtoto pekee wa kiume kwenye familia ya mama na baba Eugene Van Varenberg. Karibu sana kwenye episode nyingine hapa kwenye Insights, na leo tutakuwa tunamcheki Jean Claude Van Damme. Asante sana kwa wewe ambaye umefollow peji zetu zote za Fahamu, kuanzia ile ya Fahamu Zaidi, Fahamu Movie, Fahamu Media, Fahamu Store, Fahamu Sports, what else? You name it. Karibu sana kwenye episode nyingine. Mimi naitwa Panga Panga Junior aka Rahul Khan. Kwa mara ya kwanza wakati Van Damme anatoka kwao Ubelgiji kwenda nchini Marekani mwanzoni kabisa wa miaka 80, ilikuwa ngumu sana kwake kuweza kutoboa pale nchini Marekani kwa sababu hakuwa na ndugu, hakuwa na mjomba, hakuwa na sehemu ya kula wala kulala ambayo ni proper. So akawa anapiga michongo tu ile ya kitaa, lakini lengo lake lilikuwa ni kutoboa Hollywood. Sasa kwa sababu jamaa alikuwa tayari ana mwili wa mazoezi, ikawa rahisi sana kwake kupata kazi kwenye baadhi ya baa kuwa kama bouncer au bodyguard na nini. So siku moja akapata mchongo kule California kwenye moja ya beach maarufu sana za Newport. Pale kuna baa inaitwa Woods Wharf, ni maarufu sana miaka ile. Akawa amepata kazi pale kama bouncer, lakini kitu ambacho alikuwa afahamu Van Damme, kumbe ile baa ilikuwa inamilikiwa na moja ya mastaa ambao walikuwa wakubwa sana kipindi kile kwenye movie za kivita na mapambano, namzungumzia Chuck Norris. Yes, kwa Van Damme akawa anapiga kazi kwenye baa ya Chuck Norris, hakuwa anafahamu. Baadaye akaja akajua kwamba hii baa ni ya Chuck Norris. Alichokifanya akaanza kufanya ubabalevo pale, yani akaanza kuwa chawa kwa Chuck Norris, unajua akienda huku naye yupo, huku na kule, huku na kule. Basi huruma ya Chuck Norris ikampatia nafasi Van Damme kupitia filamu ya Missing in Action mwaka 1986, akaigiza mule, unaona, na hiyo ndo ambayo baadaye ikampatia chance kubwa sana Hollywood, na mwaka 89 kupata shavu kubwa sana kupitia movie yake ya kwanza kubwa ya Bloodsport mwaka 89, and the rest is history. Lakini once Van Damme alikuwa chawa wa Chuck Norris, chukua hiyo. Kama umeifollow page ya Facebook ya Van Damme, kuna habari inabidi uifahamu kuhusiana na ule ukurasa wa Facebook wa Van Damme ule. Ule unaambiwa kwa asilimia zaidi ya 80 uko managed na mama yake mzazi. Yaani mama yake mzazi ndo ambaye ana post kwa asilimia kubwa sana, ukilike anaona, ukicomment pia anasema hello, yule ni mama yake mzazi. Huyu mama anaitwa Eliana Van Varenberg. Sasa hivi ana miaka 86, lakini beki zake hazikabi hata kidogo linapokuja swala la kumanage ukurasa wa Facebook wa mwanae. Kaanza muda mrefu sana. Unaambiwa yeye ndo ambaye kaipigania ule ukurasa mpaka leo una watu zaidi ya milioni 30 ambao wameufollow. Na unaambiwa kama angekuwa anajua kuitumia mitandao mingine ya kijamii ukiacha Facebook, yani kama Twitter, Instagram, basi yote hiyo huyu mama ndo angekuwa na Iran, lakini kwa bahati mbaya yeye anajua zaidi Facebook, ndo maana yuko nayo ile ya mwanae. So kama umemfollow Van Damme Facebook alafu ukawa una DM una Messenger, bad news ni kwamba huenda akawa haoni, ila mama yake habari zako anazo. Unaikumbuka movie ya Kickboxer ambayo ni ya mkali Jean Claude Van Damme? Hii movie bwana, watu wengi sana walikuwa wanaipenda kwa sababu ya yule adui ambaye wenyewe walimpa jina la Tong Po kwa sababu ya ukubwa wake ambao waliufanya kwenye ile filamu, na movie yenyewe watu wengi wakawa wanaita Van Damme na Tong Po. Sasa yule Tong Po yule watu wengi hawafahamu kama ni mshikaji kinoma noma wa Van Damme, yani amekuwa naye kutoka udogo mpaka kuwa utu uzima. Huyu jamaa Tong Po jina lake kamili anaitwa Michael Kiss. Huyu jamaa alizaliwa nchini Morocco. Alipokuwa na miaka 2 tu familia yake ilihama kutoka Morocco kwenda nchini Ubelgiji. Kule akawa amekutana na mshikaji wake Van Damme wakiwa wadogo tu, wakakuwa pamoja na baadaye pia wakaungana kuingia kwenye chuo cha karate na kung fu pale pale Ubelgiji, wakajifunza wakawa wako vizuri. Walipofika umri wa barobaro wakaamua wahame nchini Ubelgiji kwenda nchini Marekani kwa pamoja kwenda kutafuta tobo Hollywood, na mwaka 82 tayari wakawa wako nchini Marekani huku na kule huku na kule, lakini Van Damme ndo akawa wa kwanza kupata shavu kwenye filamu kubwa sana ile ya Bloodsport. Sasa baada ya kupata ile shavu ikabidi mchizi aweze kumvuta mwanaye Michael Kiss, yani Tong Po, naye pia awepo. Watu wengi wafahamu kwenye movie ya Bloodsport ile ya mwaka 89 ya Van Damme kwamba mule ndani pia kuna Tong Po. Yes, Tong Po ni yule ambaye alivunja ugoko na mkali Bolo Yeung. Yes, yule bwana ndo Tong Po, lakini kipindi kile bado alikuwa barobaro, kwa hakuwa anaonekana fulani hivi. So baada ya pale ndo movie pia ikaja Kickboxer 89 ambapo pia Van Damme akampatia mchongo mwanaye kuigiza kama adui na kama Patia umaarufu mkubwa sana. Movie nyingine pia zikafata ikiwemo filamu ya Lionheart. Baadaye Van Damme akampatia mchongo mwanaye kuigiza mwenyewe kama star kupitia filamu ya Kickboxer namba 2, ambayo Van Damme huo mchongo alikuwa ameukataa kama amemwachia mwanaye aweze kuufanya. Ni msanii gani kibongobongo ambaye hukuwahi kujua na urafiki na msanii mwingine lakini ukaja kujua na urafiki kama Tong Po na Jean Claude Van Damme? Wenyewe mtaani tunaita Arnold na Jini, lakini wenyewe wanaita Predator. Unakumbuka filamu ya Predator ile ya Arnold Schwarzenegger? Sasa unaambiwa kwenye ile filamu yule jini ambaye ndo Predator ama Alien Hunter, yule mwamba, kwa mara ya kwanza ile nafasi ilibidi acheze Van Damme, yani ndo awe yule adui, ushanifahamu. Na waandaji wa hii filamu akampigia simu Van Damme, akaja wakazungumza naye mpaka payment zikafanyika, wakaenda location ili Van Damme aigize kama Alien Hunter ama Predator kwenye filamu ile Predator ya Arnold Schwarzenegger. Sasa ambacho kilitokea location bwana, Van Damme akataka kushauri waandaaji kwamba yule Predator yule asiwe mzembe vile na akimbia kimbia na yuka na yeye anataka yule Predator awe anapiga mkono, anapiga ngumi. So aliwashauri jamaa kama yeye ataigiza kama Predator basi awe anapiga kung fu, karate, martial arts zote. Alafu jamaa akaona mbona kama mchizi anatupangia, yani jini apigane ngumi, wakawa wamekataa. Lakini pia la pili, Van Damme alisema kama yeye ataigiza kama Alien Hunter ama Predator, ushauri wake ni kwamba asivae ile helmet, yani asiwe na lile likofia lile ambalo linamfanya yeye asionekane. Alikataa, ataka yeye aonekane kwa sababu kipindi hicho jamani wa moto tayari na filamu kama Not No Surrender number 1, so ataka watu wengi wamjue Van Damme kupitia sura, na jamaa akasema hapana, ukicheza kama jini itabidi sura yako ifunikwe na ile helmet. Akakataa. Basi ikabidi wapishane na Van Damme alikaa siku mbili tu location, akaona jamaa mimi siwaelewi, akabidi asepe zake, na kwa hasira sasa akaenda kutoa back to back movies za mapigano ambazo wewe baadaye ulikuja kuzitazama kama Bloodsport, Cyborg, Kickboxer, you name it, na nyingine kibao. Niambie ni msanii gani kibongobongo ambaye unajua yani hata alipe dolari za Kimarekani kadhaa hawezi kukubali aigize filamu alafu asiuze sura kama Van Damme alivyogoma kwenye mchongo Predator? Dondosha comment. Back to back movie ambayo alizitoa mkali Van Damme miaka 80 na 90 zilimfanya kuwa mkubwa sana famously and financially, kiasi kwamba jamaa akawa yani umaarufu kama umemchanganya, na anadai kwamba miaka ile ilipelekea yeye kujiingiza kwenye dawa za kulevya kwa sababu alihisi kama ni mtu ambaye kamaliza kila kitu. Anasema kwamba dawa za kulevya zilimkosti sana fedha zake na zilimfilisi kwa sababu kwa siku moja alitumia gramu 10 ya dawa za kulevya ambazo zilimkosti kiasi cha dola za Kimarekani 10,000 kwa siku moja, ambazo kitanzania ni zaidi ya shilingi milioni 23. Ukizi count hizi, Van Damme alipoteza zaidi ya milioni 700 kwa mwezi mmoja kwa sababu tu ya matumizi yake kwenye dawa za kulevya. Inadaiwa pia hata mashabiki wake pia walianza kumkataa baada ya jamaa kuanza kuwa yani mraibu wa dawa za kulevya. Uraibu wake wa dawa za kulevya ulimfanya hata mashabiki zake pia kuanza kumkataa Van Damme kwenye kazi zake. Mwaka 99 alitoa filamu ya Universal Soldier The Return, na hii ikala hasara bwana. Walitumia fedha nyingi sana kwenye kuandaa na wakurudisha hata asilimia 15 ya kile ambacho amekipoteza, na walipata hasara ya zaidi ya bilioni 70 za Kitanzania kwenye hii filamu. Shukrani za dhati ziende kwa mkali Sylvester Stallone aka Rambo ambaye alimshika mkono Van Damme mwaka 2012 na kumpatia shavu kwenye filamu ya Expendables nafasi ya pili, na kule ndo walao Van Damme akafanya blockbuster movie kwa zaidi ya mwongo mmoja, jamaa akiwa amekaa tu bench na filamu zake zikiwa ziuzi. Kwenye ile filamu ya Expendables nafasi ya pili, mule wengi sana ambao waliigiza walilipwa kiasi cha dola za Kimarekani 400,000, wengine 500,000, lakini Rambo kwa mapenzi yake kwa Van Damme ilibidi akaongea na washikaji ambao walisaidia kuandaa hii filamu ili apate fedha nyingi amlipe tu Van Damme ili aweze kuondokana na maisha ambayo alikuwa anayapitia kipindi kile ambao kiukweli ulikuwa ni msoto. So Rambo alimlipa Van Damme kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1.5 ambazo ni sawasawa na bilioni 3 za Kitanzania ili mchizi aweze kucheza, lakini pia aweze kuwa kaa vizuri kwenye hali yake ya kimaisha ambayo kidogo iliyumba. Lakini baadaye baada ya ile filamu ndo Van Damme akarudi na kufanya kazi nyingine kibao ambazo wewe pia uliendelea kumpenda. That's it leo kwenye Insight, na tulikuwa tunamcheki mkali Van Damme, movie zake zote ambazo umewahi kuzitazama na nyingine ambazo hujawahi tunazo kwenye store yetu. Ukija hapa Magomeni Mikumi utazipata kwenye ofisi yetu ya Fahamu, lakini vile vile ukija Ilala mtaa wa Arusha pia tunazo movie kibao za Jean Claude Van Damme. Usahau pia Manzese Tip Top, pia kuna ofisi yetu pale unaweza ukaenda na vile vile ukakwapua ama ukachukua movie zote kali za Jean Claude Van Damme. Mimi naitwa Panga Panga Junior aka Rahul Khan. Shukrani sana kwa wanangu ambao pia wamefanikisha kwenye hili. Siwezi kumsahau Helman Bagio pamoja na Nikki Photo.